Karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya tatu na ya nne simulizi yetu Nakupenda Cinderella. Katika sehemu ambayo ilikuwa imepita tulikuwa tumeishia pale ambapo Alex kwa mara ya kwanza alikuwa amemwona Cinderella na alitokea kumpenda sana tangu alipokuwa amemuona tu. Sasa Alex alikuwa akipanga ni jinsi gani ambavyo ataweza kumweleza Cinderella, na mpaka siku hiyo usingizi ulikuwa umeshindwa kabisa kuupata kwa sababu tu ya Cinderella, japokuwa ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kuonana. Sasa Alex alikuwa akijiuliza itakuwaje endapo Cinderella atamkataa. Na wakati Alex anajiuliza hayo, alikuwa akiandika kitu kwenye diary pale. Sasa ni kitu gani mpenzi msikilizaji ambacho kitaendelea? Je, ni kweli Alex atampata msichana mrembo Cinderella? Na ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka Alex aweze kuwa polini kama pale story yetu ilivyokuwa imeanza pale? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ningependa tuweze kuungana katika sehemu hii ya tatu na ya nne tuweze kujua ni kitu gani ambacho kilitokea pale kwa Alex. Je, atampata Cinderella? Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi vile vile usiache kulike, kukomenti pamoja na kusubscribe channel ya Simulizi Arena kama wewe ni mara yako ya kwanza na au kufanya hivyo. Hii itakusaidia kupata simulizi zetu kwa wakati endapo tutakapokuwa tumetuma simulizi. Basi mpenzi msikilizaji, ni kukaribishe sana kwenye simulizi ya Nakupenda Cinderella sehemu ya tatu na ya nne. Karibu sana sana sana. Basi asubuhi ilipokuwa imefika, Alex aliweza kujiandaa na kuelekea shule kama kawaida. Alikwenda pale na kujichanganya na wanafunzi wenzake ambao mara nyingi walikuwa wakimpa sapoti. Wanafunzi wengi walipokuwa wamemwona Alex walipiga kelele kwa furaha kwa sababu yeye ndiye alikuwa amesababisha ushindi katika shule yake. Basi masomo yaliweza kuendelea kama kawaida, na Alex alionekana kutokujali zile sifa alizokuwa akizipata kutokea kwa wanafunzi wenzake. Yeye mawazo yake yalikuwa kwa msichana mrembo Cinderella, msichana ambaye alitokea kumpenda sana ndani ya muda mfupi tu. Kwa upande wa msichana Cinderella, yeye alikuwa hana hata moja analoliwaza juu ya Alex. Yeye muda mwingi alikuwa akifanya mambo yake ya kujisomea na muda mchache alikuwa akiupata basi alikuwa akipiga stori na marafiki zake. Cinderella aliita rafiki yake mmoja mkubwa, na muda huo alikuwa akipiga stori katika darasa moja hivi. Niambie Witness, aliitika Cinderella. Siku zile niliona ulikuwa unaongea na yule kijana yule aliyefunga magoli matatu kwenye mechi, vipi mnafahamiana? Witness aliweza kumuuliza Cinderella na alikuwa akimwangalia kwa makini sana akisubiri jibu kutokea kwa Cinderella. Hapana, hata simfahamu, Cinderella aliweza kujibu kifupi. Sasa mbona mlikuwa mnaongea kwa muda mrefu? Aliuliza tena Witness. Witi, mbona unapenda sana kunidadisi sana eh? Yule kijana ilitokea bahati mbaya alinisukuma ndio maana tukaanza kuongea, lakini hakuna chochote kuhusu kufahamiana mimi na yule kijana. Basi Cinderella aliweza kujibu kirefu. Oh, kumbe. Basi mimi nilidhani mnafahamiana, lakini kwa dalili zinavyoonyesha yule kijana yule kuna kitu anacho moyoni, sababu muda wote macho yake yalikuwa akikuangalia wewe tu, na hata alipokuwa ameingia pale uwanjani akugandua macho yake kwako.
Witness alisema huku akitabasamu, na alimfanya Cinderella awe anamwangalia tu kwa nini alikuwa akitabasamu. Ah, mimi sijui bwana, na sijui chochote. Mambo ya huyo kijana naomba tuyaache sababu hayatuhusu, alizungumza Cinderella. Basi waliendelea kupiga stori nyingine pale na walikuwa wakicheka kwa furaha. Walikuwa wakipiga stori kusubiri waje kuchukuliwa na magari ya kwenda nyumbani kwao. Haikuchukua muda mrefu sana, Cinderella aliweza kufuatwa pale na gari na kumpakia Cinderella ili aweze kurudi nyumbani. Bye Witi, alisema Cinderella, na alikuwa akipanda gari kwa muda huo. Bye Cinderella, tutawasiliana rafiki yangu, Witi alisema, na baada ya Cinderella kuondoka, naye Witi alikuja kuchukuliwa pale na gari ya kuelekea nyumbani kwao. Hayo ndio alikuwa maisha ya hawa watoto wawili hao, na maisha nyumbani kwao yalikuwa ni mazuri sana. Cinderella alikuwa na maisha mazuri sababu alikuwa ni mtoto wa kipekee katika familia ya mzee Jacobo na mke wake Maria. Mzee Jacobo yeye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje katika nchi ya Tanzania, na mke wake ambaye ni Maria yeye alikuwa ni dokta mkuu katika hospitali yao binafsi. Sasa kutokana na kazi za wazazi wake walizokuwa wakizifanya, maisha yao yalikuwa ni mazuri sana sababu walikuwa wakipata kila kitu walichokuwa kikitaka. Wazazi wa Cinderella walikuwa wakimpenda sana Cinderella kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni mtoto wa kipekee katika familia hiyo na ndio alikuwa tegemeo katika siku zao za usoni. Walijitahidi sana kumpa kila kitu alichokuwa kikitaka binti yao ili aje kufanikiwa katika maisha yake ya baadaye. Kwa upande wa mzee Jacob, yeye hakuwa na uwezo wa kupata mtoto tena kwa sababu ya ajali ya gari aliyokuwa amepata akiwa nchini Sweden. Alikuwa amekwenda kushughulikia ishu za kimataifa. Ajali ile ilimfanya aweze kupoteza nguvu zake za kuweza kupata mtoto, na hiyo ilitokana na operation ambayo alikuwa amefanyiwa mzee Jacob. Operation ambayo alikuwa amefanyiwa kwenye viungo vyake vya uzazi ili aweze kunusuru maisha yake. Lakini siri hiyo ilibaki kwake na kwa mke wake tu. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa akifahamu siri hiyo kwamba mzee Jacob hawezi kupata mtoto. Sasa fikra za mzee Jacob, mapenzi yake yote pamoja na mawazo yake yalikuwa kwa mtoto wake wa pekee kipenzi Cinderella. Ndio alikuwa jicho lake sasa, na ndio lilikuwa tegemeo lake kwenye siku zake za usoni. Mwanangu, nakupenda sana na kila kitu ninachokifanya nafanya kwa ajili yako. Nakuomba usije ukaniangusha mwanangu. Mambo ya wanaume achana nayo kabisa, kwa sababu wanaume watakuharibia maisha yako ambayo unayatengeneza kwa gharama kubwa sana. Baba yake alikuwa akimsisitiza binti yake. Usijali baba, nakuahidi kwamba sitokuangusha na nakupenda sana baba yangu. Hayo ndio alikuwa mazungumzo ya kila siku wanapokaa pamoja kama familia. Kutokana na uzuri aliokuwa nao Cinderella, wazazi wake walikuwa wakihofia sana wanaume. Kwa hiyo walijitahidi sana kumpatia kila kitu alichokuwa kikitaka ili asije akategeka na wanaume wa nje. Wanaume ambao walikuwa wakijifanya wenye pesa, masharobaro, na wengine walikuwa wakijifanya masharukani. Basi wazazi wake walikuwa wakimpatia kila kitu Cinderella ili asije akategeka na wanaume hao. Pia wazazi wake Cinderella waliweza kumwekea ulinzi pale shuleni kwa kuchagua baadhi ya walimu ambao walikuwa wakimsimamia Cinderella kwenye kila jambo alilokuwa akilifanya. Sasa kwa upande wa Alex, mpaka mwezi unapita alikuwa hajapata nafasi ya kumuona tena Cinderella. Tabu ambayo alikuwa akipata Alex kidogo ilikuwa ikimuumiza sana, kwa sababu alitoka kumpenda ghafla msichana huyo, na yani kutokumwona Cinderella kwake ilikuwa ni kama mateso, kwa sababu akili yake, ubongo wake ulikuwa tayari umeshaganda na kusitisha kufanya shughuli nyingine zaidi ya kumuwaza Cinderella.
Basi mawazo yalikuwa yakipishana kichwani mwa Alex, huku akipanga ni jinsi gani ya kwenda kumtafuta Cinderella. Enoch rafiki yangu, siku zinazidi kukatika bila kumuona Cinderella. Sijui nifanye nini. Alex alikuwa akizungumza na rafiki yake ambaye ni Enoch. Labda twende shuleni kwao, tunaweza tukamuona. Enoch aliweza kumshauri Alex. Sidhani kama itawezekana tena kwenda kwenye shule ile, alizungumza Alex, na alionyesha kabisa kwamba alikuwa amekata tamaa. Alex pamoja na Enoch walijikuta wakipanga mipango ya kwenda shule ya Loyola ili waweze kwenda kupata nafasi ya kumuona Cinderella na kumueleza hisia zake. Kila mpango aliokuwa akipanga basi ulikuwa ukishindikana, na mpaka mwezi mwingine uliweza kukatika bila Alex kwenda kumuona Cinderella. Kichwani mwa Alex yeye alishajua kama haitakuja kutokea siku akaenda tena kumuona Cinderella, msichana ambaye alikuwa akimpenda sana. Sasa siku moja Alex aliweza kuitwa na mwalimu wake ofisini, sababu kuna jambo alikuwa akitaka kumwambia, na yeye kama kapteni wa timu ya shule ilikuwa ni lazima aweze kuhusishwa. Alex aliweza kufika pale ofisini kwa mwalimu na kukaa kwenye kiti ili aweze kumsikiliza mwalimu ni kitu gani ambacho alichokuwa amemuitia. Alex, nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Kuna barua ya mechi imekuja hapa shuleni kwetu. Kuna shule inataka mechi na sisi, alizungumza mwalimu baada ya Alex kufika pale ofisini. Shule gani mwalimu? Alex aliuliza na alikuwa akimwangalia mwalimu kwa makini. Shule ya Loyola wameomba mechi na sisi ya marudiano. Si unakumbuka kwamba mechi ya kwanza tuliweza kuwafunga? Alizungumza mwalimu na alikuwa akitabasamu, ila hakujua moyo wa Alex utapokea ile taarifa kwa namna gani. Na kweli moyo wa Alex uliweza kumlipuka baada ya kupata taarifa ile kutoka kwa mwalimu wake wa michezo. Hakutegemea kama itatokea siku Loyola wataweza kuomba mechi na shule yao, na hiyo yote ilikuwa imesababishwa na utofauti wa madaraja. Si unajua kwa miaka ya nyuma ukizungumza shule ambayo ilikuwa ikifanya vizuri na kwenye kila sekta, basi uweze kuiacha kuizungumza shule ya Loyola. Na kama tunavyojua katika shule zetu hizi za serikali, mambo ndo yanakwendaga tu hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu anajalia. Sasa kitendo cha shule ile kuweza kuomba mechi na shule yao, basi Alex alikuwa ni kama bahati kwake, na bahati ile ilikuwa ni kwenda kumuona msichana mrembo Cinderella. Vipi Alex, tuwakubalie? Mwalimu aliweza kumuuliza Alex. Sasa unadhani Alex atajibu kitu gani? Kwa sababu akili yake yote ilikuwa imemwaza mrembo Cinderella na sio hiyo mechi ambayo waliokuwa akienda kucheza. Mwalimu, inabidi tuwakubalie sababu wanajitahidi sana kuleta upinzani, alizungumza Alex na alionyesha kabisa kufurahi kupita maelezo. Basi mipango ya mechi iliweza kuandaliwa vizuri mpaka siku ya mechi ilipoweza kuwadia. Wanafunzi wa shule ya Mbezini walikuwa wakitamani sana masaa yaweze kwenda ili waweze kuondoka hapo shuleni na kwenda kwenye mechi hiyo. Lakini wengine wakiwa wanatamani kwenda kucheza mpira. Tofauti ilikuwa ni kwa Alex. Yeye mawazo yake yalikuwa kwa msichana mrembo Cinderella. Alikuwa akitamani sana kwenda kumuona binti huyo ambaye alitokea kumpenda kuliko kitu chochote katika moyo wake. Kiukweli Cinderella aliweza kuchanganya akili ya Alex, yani ndani ya muda mfupi, na kumfanya Alex awe kama zezeta wa mapenzi. Nakupenda sana Cinderella, alikuwa akijisemea Alex kila alipokuwa akimuwaza Cinderella. Basi wanafunzi wa shule ya Mbezini waliweza kuingia kwenye magari na safari ya kuelekea katika shule ya Loyola iliweza kuanza.
Safari iliweza kuanza huku wanafunzi wakishangilia na wakiimba nyimbo za majigambo kama ilivyokuwa siku ya kwanza walipokuwa wakienda katika shule hiyo. Lakini Alex yeye kama kawaida yake alikuwa kimya tu akimfikiria msichana mrembo Cinderella kama anaweza kupata nafasi ya kwenda kumuona. Mpaka wanafika katika shule hiyo, Alex yeye alikuwa hajitambui. Alikuwa akipanga mipango ya kwenda kuongea na Cinderella. Alikuwa akipanga aweze kumwambia maneno gani. Si unajua mwanaume. Kabla hujaenda kukutana na binti basi kidogo lazima ufanye kama Yesu hivi, unapanga mipango ya kwenda kuzungumza naye. Lakini sasa wewe unapanga hivi naye binti anapanga hivi, kwa hiyo majibu yakiwa tofauti, ndio hapo sasa mambo mengine yanatokea hapo hapo hapo, unapata idea ya faster, sababu kinakuwa kimeshaumana. Sasa Alex alikuwa akipanga mipango na kujikuta yani akishindwa kabisa hata kushuka kwenye gari, na wenzake wote walikuwa wameshashuka pale kwenye gari. Alex, wewe ya ushuke kwenye gari? Ilikuwa ni kauli ambayo iliweza kumshtua sana Alex, na swali hilo alikuwa ameulizwa na rafiki yake ambaye ni Enoki. Alex alipoangalia vizuri alikuta wanafunzi wenzake wameshashuka na tayari walikuwa kwenye vikundi wakianza kuimba nyimbo za majigambo. Basi naye alishuka kwenye gari na kuanza kujichanganya na wenzake. Weti, Weti, umemwona yule kijana aliyefunga magoli matatu kwenye mechi iliyopita? Alikuwa ni mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa akimueleza Witi, ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Cinderella. Basi kila mwanafunzi wa shule ile alikuwa akimwangalia Alex, na wapo ambao walikuwa wakimfuata na kuanza kuzungumza naye mambo mawili matatu ili waweze kumdadisi. Alex alikuwa akipiga stori na wale wanafunzi kwa mbali aliweza kumuona Witness ambaye ni rafiki mkubwa wa Cinderella. Kwa kuwa Alex alikuwa ameshapata bahati ya kumuona dada yule akiwa na Cinderella katika ile mechi ya kwanza, alikuwa ametambua kabisa kwamba yule ni rafiki mkubwa sana wa Cinderella. Sasa taratibu Alex alianza kuelekea pale alipokuwa Witi, ambapo alipokuwa akizungumza na marafiki zake wengine. Samahani dada, naweza kuzungumza na wewe pembeni? Alex alimuuliza Witi. Ya, tunaweza kuongea. Witi aliweza kumjibu Alex na alikuwa akisimama pale alipokuwepo. Walisogea pembeni na ili waweze kuzungumza. Witi alikuwa akimwangalia Alex kuanzia juu mpaka chini, ila alikuwa akimwangalia kwa kuibiaibia tu. Muonekano aliokuwa nao Alex ulikuwa ni kituko sana kwenye macho yake, lakini alikuwa akijitahidi kumvumilia kwa sababu Alex alionekana kwamba alikuwa na kitu kikubwa sana moyoni mwake. Witi aliweza kukunjua moyo wake ili aweze kumsikiliza Alex anataka kitu gani kwake. Kwa wanafunzi wenzake walikuwa wakimshangaa sana Witi kusimama na Alex kwa sababu walikuwa waendani hata robo katika yani muonekano na kwenye kila kitu. Hata wanafunzi wa shule ya Mbezini nao walikuwa wakimshangaa sana Alex kusimama na msichana mrembo namna ile, tena alikuwa akijiamini sana. Wengi wao walikuwa kidhani kwamba huenda Alex alikuwa akimtongoza Witi, lakini hawakujua nyuma ya pazia kulikuwa kuna kitu gani ambacho kilichokuwa kikiendelea. Dada, kuna mtu namuulizia hapa, alizungumza Alex. Mtu gani? Witi aliweza kumuuliza Alex. Anaitwa Cinderella. Alex aliweza kujibu pale na alikuwa akimwangalia Witi. Oh, Cinderella ni rafiki yangu mkubwa sana, alizungumza Witi na alikuwa akimwangalia Alex. Samahani, naweza kumuona? Aliuliza Alex. Oh, kwa leo na bahati mbaya Cinderella hajaja shule, ila naweza kukupatia mawasiliano yake. Kwani wewe una shida naye gani?
Witi aliweza kumuuliza Alex na alikuwa akimwangalia Alex kwa makini. Dada, nisiposema ukweli nitakuwa na utesa moyo wangu. Na ni bora hata nikwambie wewe, ili kama ikishindikana kuonana na Cinderella ama kuwasiliana naye, basi unaweza kunifikishia ujumbe huu kwake, hata kama ukitamka neno moja tu. Kusema kweli mimi nampenda sana Cinderella tangu siku ya kwanza nilipomuona. Moyo wangu umetokea kumpenda sana. Na ninaposema nampenda namaanisha kweli nampenda. Dada, sitojali utofauti tuliokuwa nao, ila nitajali matakwa ya moyo wangu. Endapo siku nikapata nafasi ya kupata chance kwa Cinderella, naamini ulimwengu wote utajua kama kweli nampenda. Nipo tayari kufanya lolote kwa ajili ya Cinderella. Alizungumza Alex kwa hisia kali sana, kitendo ambacho kilimfanya Witi kidogo machozi kama yawe yanamlenga hivi. Lakini kaka, unahisi kama Cinderella anaweza kukukubali wewe? Unajua kama Cinderella ni mtoto wa waziri? Unajua kama Cinderella amezuiliwa mengi sana kuhusu wanaume? Na je, Cinderella ataridhika na hali uliyokuwa nayo kweli? Witi aliweza kuuliza maswali kwa mfululizo. Dada, mapenzi hayahusiani na yote hayo ambayo umeuliza. Kama moyo wake utaridhia kuwa na mimi, sidhani kama kuna kitu kitashindikana, alisema Alex, na alizungumza kwa upole sana. Kaka, nimependa sana ujasiri wako. Ujue hata wanaume wengi wa hapa shuleni kwetu wanamuogopa sana Cinderella kwa sababu ya uzuri wake pamoja na utajiri wa wazazi wake. Kwa ujasiri uliokuwa nao, hata mimi nimetamani sana uwe rafiki yangu. Alikuwa akizungumza Witi na alikuwa akitabasamu. Mpenzi msikilizaji, sio kwamba huyo Witi naye alikuwa ni haba. We, si unajua watoto wazuri bwana, wanakuaga kama marafiki zao nao wanakuaga wazuri. Huyo Witi mwenyewe alikuwa ni chombo. Alikuwa ni binti mzuri, yani kiasi kwamba kila mtu ambaye alikuwa akimwangalia hapo Alex alikuwa labda akihisi kwamba huenda Alex ndio alikuwa akirusha nyavu zake hapo ili aweze kumvua Witi. Lakini mambo yalikuwa ni tofauti sana. Sawa, hakuna shida, ila naomba unisaidie mawasiliano yake au nipate namba zako basi niweze kuwasiliana naye, alizungumza Alex baada ya Witi kuzungumza maneno marefu sana. Mimi nitakusaidia, ila kazi ni ngumu sana, alizungumza Witi. Kazi ngumu kivipi? Ngoja nikwambie labda. Cinderella ni msichana mzuri sana na ni msichana wa tofauti, na huwa hapendi sana makuu. Alishawahi kushiriki mashindano ya umodo hapa shuleni ama umisi na kufanikiwa kushinda. Tangu Cinderella alipokuwa ameshinda, wanaume wengi walikuwa wakipishana na kila mmoja alikuwa akimtongoza Cinderella. Lakini sijawahi kuona mwanamke mwenye misimamo kama Cinderella. Ameweza kuwakataa wote, na alisema kwamba hawezi kuwa na mwanaume yeyote yule. Anasema kwamba wanaume wote ni waongo. Ila kaka, nisije nikakukatisha tamaa. Unaweza kujaribu bahati yako, alisema Witi na kumfanya Alex jasho jembamba liweze kumtoka. Oya Alex, njoo tuingie uwanjani basi, mpira unakaribia kuanza. Mchezaji wa Mbizini aliweza kumuita Alex. Samahani, naomba basi unipatie namba zake kabla sijaingia uwanjani, alizungumza Alex. Alikuwa akimwangalia Witi kwa muda huo, na muda huo huo alikuwa akiwaangalia wenzake ambao walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya kuingia uwanjani. Siwezi kukupa namba zake, Ila wewe nipe namba zako kisha mimi nitakutafuta. Kitu kingine ninachoweza kukusaidia ni kwamba Cinderella amejiunga kwenye mtandao wa Facebook na anatumia jina la Cinderella Jacobo. Unaweza kumwomba urafiki. Mimi nipo nyuma yako kwenye kila kitu ambacho utachokuwa unakifanya. Jina langu naitwa Witness. Wit alisema na kujitambulisha jina lake ambalo mwanzoni alisahau kabisa kuulizwa na Alex. Oh, sawa, nashukuru sana. Mimi naitwa Alex. Samahani sana kwa kutokujitambulisha mapema, alizungumza Alex. Na basi Alex aliweza kumtajia Wit namba zake kisha akanakili jina ambalo anatumia Cinderella kwenye diary yake. Baada ya hapo Alex aliweza kwenda kujichanganya na wenzake. Alikuwa amemwacha Wit akiwa anamtazama tu na alikuwa akitabasamu. Sasa baada ya dakika kadhaa mechi iliweza kuanza na mashambulizi yalikuwa makali sana kwenye malango yao. Mpaka kipindi cha kwanza kinaisha hakuna timu iliyoweza kufanikiwa kupata bao, japo kulikuwa kuna kosa kosa za hapa na pale. Kipindi cha pili kiliweza kuanza na kila timu iliingia pale kwa morali kutaka kupata ushindi. Mechi iliendelea kuwa ngumu mpaka ilipokuwa imefika dakika ya 76. Alex aliweza kuipatia timu yake bao la kuongoza, japo alikuwa akilindwa sana na mabeki sana wa timu ya Loyola. Basi mpaka mechi inaisha, Mbezini waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 na kufanya Alex aweze kuibuka tena shujaa kwa mara nyingine tena. Hakuna mtu ambaye alikuwa akiamini kwamba kuna Mtanzania anaweza kusakata soka kiasi kile. Tofauti kabisa na watu walivyokuwa wakifikiria kuhusu Alex kwamba alikuwa akipenda mpira kuliko kitu chochote. Lakini haikuwa hivyo. Alex alikuwa akimpenda sana Cinderella kuliko hata huo mpira wenyewe. Basi wanafunzi wa shule ya Mbezini walianza kupanda kwenye magari yao na safari ya kuelekea shuleni ikaanza. Kichwani mwa Alex, yeye alikuwa akiwaza jambo moja tu, jambo la kwenda kufungua mtandao wa Facebook ili aweze kuwasiliana na Cinderella. Gari lilipokuwa limefika pale Kimarasuka, Alex aliweza kushuka na kuanza kuifuata barabara ya zamani mpaka pale katika njia panda ya kuelekea Gorani. Kwa mbele Alex aliweza kuona kibango kilikuwa kimeandikwa Mwanamuonga Internet Cafe. Basi wazo la kwenda kufungua mtandao wa Facebook liliweza kumuingia Alex. Acha nifungue leo ili nianze kumtafuta, alijisemea Alex kwa kuelekea pale kwenye internet cafe. Basi mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa sehemu ya tatu. Karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 4. Na kukumbusha kwamba kama wewe bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, usiache kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele mpenzi msikilizaji, usije ukapitwa na simulizi kutokea kwetu, na vile vile usiache kulike, kucomment pamoja na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa. Na vile vile usiache kufuatilia simulizi ya Hitaji la Moyo ambayo inaendelea na sasa tupo mbali zaidi ya hii hapa. Mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye sehemu ya 4. Usisahau kwamba mwandishi pamoja na msimuliaji ni mimi hapa Victor Dismas Manda. Karibu sana. Basi Alex aliweza kuingia pale kwenye internet cafe na alikuta baadhi ya watu wakiendelea na shughuli zao. Pale kwa kimya sana hapo ndani. Alex aliamua kwenda kwa muhusika ili naye aweze kupata kompyuta moja ambayo ilikuwa wazi aweze kufanya mambo yake. Samahani mzee, unaweza kuniunga na mtandao wa Facebook? Aliuliza Alex. Je, una email? Yule mzee naye alimuuliza Alex.
Hapana, sina. Sasa nakubidi ufungue email address kwanza ndio nikuunge na Facebook. Oh, sawa. Itagharimu shilingi ngapi? Utanipatia shilingi 1000 tu. Okay. Sawa, wewe fungua tu. Alizungumza Alex na kukaa kwenye kiti pale ili mzee aweze kurekebisha mambo. Sasa yule mzee alianza kumfungulia Alex email mpaka pale ilipokuwa imekamilika, kisha akamuunganisha na mtandao wa Facebook. Alex alifurahi sana kuona mambo ya kuunganishwa kwenye mtandao wa Facebook yameshakamilika. Ila kwenye kichwa cha Alex alikuwa na jina moja tu, jina la Cinderella. Sasa mzee, naomba unitafutie mtu mmoja anaitwa Cinderella, alizungumza Alex na alikuwa akionyesha kutabasamu. Yule mzee alianza kusachi jina lile ambalo alilokuwa ametajiwa na Alex, kisha wakakaa pale kusubiri matokeo. Yalitokea majina matatu yaliyokuwa yamefanana na jina lile, lakini moja kwa moja Alex macho yake yaliweza kuona picha ya mtu ambaye alikuwa akimtafuta. Mapigo ya moyo ya Alex yakaanza kwenda mbio baada ya kuiona picha ile ya msichana mrembo ambaye alitokea kumpenda sana kwa kipindi hicho. Samahani mzee, unaweza kumuomba huyu dada urafiki? Ndiyo naweza, ila wewe ulikuja hapa ukasema kwamba unataka tu kuunganishwa mtandao wa Facebook na si vitu vingine. Wewe huoni kama mimi hapa nina wateja wengi wanahitaji huduma? Yule mzee aliweza kuuliza kwa hasira kidogo. Samahani mzee wangu, nisaidie katika hilo tu, kwa sababu kutakuwa kuna maana tena mimi kufungua mtandao huu kama sitoweza kuwa rafiki na huyu dada. Sawa, hakuna shida, alisema yule mzee na kubonyeza kwenye sehemu ambapo pale pakuwa pameandikwa add as a friend. Basi baada ya kumaliza ile kazi, Alex aliweza kumpatia pesa yule mzee, kisha akatoka nje ili aweze kurudi nyumbani kwao. Alex mpaka anakwenda kupanda gari la kuelekea nyumbani kwao maeneo ya Kimaragorani, kichwani bado alikuwa na mawazo sana kwa msichana Cinderella. Alex alikuwa amejipa matumaini kidogo, sababu alikuwa na njia angalau ndogo ya kuwasiliana na Cinderella endapo akikubali urafiki katika mtandao wa Facebook. Hivi kwa nini imetokea kumpenda sana msichana huyu? Hivi kuna mtu alishawahi kupenda kama ninavyopenda mimi? Alijikuta akijiuliza maswali bila kupata majibu. Baadhi ya watu ambao walikuwa pale kwenye gari pale walikuwa wakimshangaa sana Alex, kwa sababu Alex alikuwa akijichekesha mwenyewe mithili ya mtu ambaye alikuwa akiumwa ugonjwa wa akili, ama unaweza ukasema kwamba Alex alikuwa tayari ameshaugua wenda wazimu. Tunajua mambo ya kupenda. Yaani unaweza ukajikuta kuna muda unazungumza peke yako na mawazo yakiwa yamezidi sana kwa mtu huyo. Ndio ilivyokuwa kwa Alex hapo, kwa sababu muda mwingi alikuwa akimfikiria sana Cinderella. Kwa hiyo muda mwingi alijikuta yani akichukulia kwamba yupo na Cinderella na tayari wameshatengeneza mahusiano. Kwa hiyo muda mwingi furaha ilikuwa tu kwenye mdomo wake, yani alikuwa akicheka tu muda wote. Sasa Alex aliweza kufika nyumbani kwao na kula chakula cha usiku, kisha akaingia chumbani kwao kwa ajili ya kulala. Asubuhi na mapema Alex aliweza kuamka na kuanza kufua nguo zake ili baadaye aweze kupata muda wa kupumzika, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Baada ya kumaliza kufua nguo zake alipata kifungua kinywa. Baada ya kunywa chai pale alianza kufungua daftari lake ili aweze kujikumbusha mambo ambayo alikuwa amesoma katika wiki hiyo. Alex alikuwa akijitahidi sana kusoma, lakini mambo yalikuwa yaingi kichwani mwake. Muda mwingi alikuwa akimuwaza Cinderella. Mpaka nafika jioni Alex alikuwa hajatafutwa kwenye simu yake na Witi, kitu ambacho kilikuwa kikimpa wasiwasi. Huenda ombi lake lilikuwa limekataliwa. Yule dada atakuwa amenidanganya nini? Alijiuliza Alex bila kupata jibu.
Basi mpaka Alex anaingia kulala hakuna simu yoyote ambayo ilikuwa imeingia kutokea kwa Witi, ambaye alikuwa amemwahidi Alex kwamba atamsaidia kufanikisha kumpata Cinderella. Asubuhi ya siku ya pili ambayo ilikuwa ni Jumapili iliweza kufika na mambo yalikuwa yale yale. Hakuna namba mpya ambayo ilikuwa imeingia katika simu yake wala ujumbe mfupi kutokea kwa Witness. Alex alikaa sehemu na rafiki zake na alikuwa akihesabu masaa jinsi alivyokuwa akienda, na muda huo ulikuwa tayari ni mchana. Kwa upande wa Cinderella, yeye hakuwa na wazo lolote kuhusu Alex. Yeye alikuwa akiendelea na shughuli zake nyingine kama ilivyokuwa kawaida yake. Lakini kuna siku Cinderella wakati anatoka kuoga alikuta missed call kama tatu hivi kwenye simu yake. Alipoangalia nani ambaye alikuwa akipiga, alikuwa ni rafiki yake kipenzi Witness. Cinderella aliamua kumpigia Witi ili aweze kujua Witi alikuwa na shida gani. Halo, alisema Witi baada ya kupokea simu. Niambie besti mzima? Aliuliza Cinderella. Mimi mzima, nimekumisi mami. Aha, nimekumisi pia kipenzi changu. Aya, niambie. Nisikilize besti, kuna kitu nataka nikwambie. Niambie tu, wala usijali besti yangu. Ni kitu gani? Aliuliza Cinderella, na alikuwa makini sana kumsikiliza Witi. Unamfahamu kaka mmoja anaitwa Alex? Alex? Alex yupi? Si yule kaka yule anayesoma shule ya Mbezini waliokuja kucheza mechi na sisi? Sidhani kama namfahamu, alisema Cinderella. Ni yule kaka yule uliokuwa unaongea naye siku ya mechi pale shuleni. Witi alijitahidi sana kumkumbusha Cinderella na Cinderella aliweza kukumbuka. Okay, nimemkumbuka. Vipi, amefanyaje kwani? Aliuliza Cinderella. Ameniomba namba zako. Namba zangu? Za nini? Cinderella aliuliza kwa kuhamaki. Ameniambia kwamba ana shida na wewe. Hapana, usimpatie, sababu sijui ana nia gani na mimi. Cinderella, sidhani kama ana nia mbaya na wewe. Anaonekana kijana mmoja mstaarabu sana. Ana shida kaka wa watu yule. Alizungumza Witi, na kuna ukimya kidogo uliweza kuchukua pale. Ngoja nifikirie kwanza, sababu siwezi kukurupuka rafiki yangu, alizungumza Cinderella. Sawa besti, ila kuna ishu nyingine hapa. Nataka Jumapili unisindikize Mlimani City. Kuna vitu vya nyumbani na kwenda kununua. Witi aliweza kumwambia Cinderella. Usijali besti, nitakusindikiza wala usijali, alizungumza Cinderella, na mazungumzo yao yaliweza kuishia hapo. Sasa siku ya Jumapili bado Alex yeye alikuwa ameendelea kukaa pale na marafiki zake, na alikuwa ameshangaa kuona simu yake ikiwa naita. Namba ambayo ilikuwa ikipiga ilikuwa ni mpya. Akili ya Alex ilikuwa kiwaza labda atakuwa ni Witi ambaye ndiye alikuwa akipiga simu ile. Alitoka pembeni na kupokea simu ile. Halo, alisema Alex baada ya kupokea simu. Halo Alex, mzima wewe? Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa ikimuuliza Alex, na ilikuwa ni sauti nyororo, sio kama hii ya kwangu ambayo naitoa hapa. Mimi ni mzima. Nani mwenzangu? Aliuliza Alex, na kidogo kama moyoni alikuwa ameshaanza kuhisi labda huenda anaweza kawa Witi.
Mimi ni Witness. Witi aliweza kujibu na kufanya Alex aweze kufurahi sana. Oh, kumbe ni Witi. Niambie. Sikia Alex. Leo nitakuwa na Cinderella maeneo ya Mlimani City. Kama unaweza, naomba uje uweze kuongea naye. Alisema Witi na kumfanya Alex aweze kutetemeka kwa hofu. Nitajitahidi, Alex alisema, na alikuwa akionyesha sana wasiwasi. Sasa mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa sehemu ya 4 na sehemu ya 3. Tumeona kabisa kwamba Witi ameweza kufanikisha mpango wa Alex kwenda kukutana na Cinderella. Je, wewe unahisi Alex ataweza kuwa jasiri na kuweza kuongea na Cinderella kwamba alikuwa akimhitaji, ama ndio hivyo tena atakuwa domozege kama sisi hapa wengine hapo? Yaani shughuli ya kumweleza mwanamke inakuwa ni ngumu sana. Sasa nini ambacho Cinderella atajibu endapo atakuja kuelezwa na Alex kwamba anampenda? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mimi niseme kwamba sina la ziada hapa. Ulikuwa nami mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii, naitwa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na nikukumbushe mpenzi msikilizaji, kama bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, na kuomba uweze kusubscribe, pia usiache kucomment, kulike na kumshirikisha mwenzako naye haje kusikiliza simulizi hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye simulizi ambazo zinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Asanteni sana.